Siungi mkono haya mambo. Mchezaji wa watu tumepewa kwa mkopo, sisi tunajitangazia kwamba ni mchezaji wetu. Haya mambo ni ya kiuni. Haya mambo hayafai kwenye mpira wetu wa miguu. Unaweza kuona hawa idadi wamesikitika sana. Na vitendo kama hivi ukiweza kuangalia kwenye timu yangu havijaanza leo wala jana. Sisi tulimtambulisha Lameck Lawi hapa, tukasema ni mchezaji wetu na watu wote tukaamini kwamba ni mchezaji wetu so far. Lakini sasa sisi mambo kama haya, ndio maana nakwambia hatujaanza leo wala jana. Lameck Lawi tulimtambulisha tukasema mchezaji wetu, lakini so far baadaye kabadilika akaenda Azam. Unaweza kuona sisi tuna ujanja fulani ambao tunawafanya. Ndio maana nasema hii management yangu inahitaji ijitathmini.
Nini sasa ambacho Simba wanakifanya kwa mashabiki wao kuwaaminisha vitu ambavyo si vya kweli? Hii inaleta maana gani?
Mimi ninachohuzunika zaidi huyu msemaji wangu. Jana nilimsikia msemaji wangu alisema alipigiwa simu na chombo fulani cha habari. Akasema jinsi anavyojitahidi kujitetea hoja yake ni dhaifu. Hoja yake haina mashiko yote. Unasema kwamba uongozi umebadilika. Nyinyi mliongea na uongozi wa mwanzo kwamba mlikubaliana yule mchezaji mtamchukua kwa mkopo, baada ya kipindi fulani mtalipa hela yake. Sasa hoja inakuja hivi, mlikubaliana, mliongea mdomoni ama mlijia kwenye documents zipo? Kama mlikubaliana, uongozi unapobadilika anakuja kiongozi mwingine. So far kuna document, kuna mikataba ile ambayo mliongea. Sasa unaposema kwamba mlikubaliana, mlikubaliana mdomoni? Na ndio maana nasema hizi hoja ambazo wanazotoa management yangu kupitia huyu msemaji ni hoja za kitoto. Hizi vitendo ni vya ovu. Ile vitendo havifai kwenye mpira wetu wa miguu, vinatakiwa vikemewe. Ndio maana nasema huyu msemaji wangu ameonyesha mapungufu makubwa. Haiwezekani ukatoa hoja kama ile dhaifu kwamba wetu mchezaji tumekubaliana naye, uongozi umebadilika. Uongozi umebadilika, documents zipo. Haya, huyo kiongozi anaondoka na document zote. Document anaacha ofisini. Na ndio maana nasema hivi vitendo tunavyovifanya havifai kwa maslahi mapana ya mpira wetu. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli, huu ni mchezaji wa watu. Sisi tunataka tutumie ujanja kama ujanja ambao tunautumia siku zote.
Ni kwamba Simba wao hawatambui taratibu za wachezaji namna zinavyokwenda kweli.
Mimi ukiniambia timu yangu haitambui, mimi nitakwambia sio kweli. Ni kusudi tunafanya. Kwa sababu unavyotuona si timu yetu ni experience ambayo tushakutana na timu nyingi. Tushasajili wachezaji wengi. Lakini mimi nakwambia kuna namna fulani kwenye hii kamati, kwenye hii management ya usajili, hususan na huyu msemaji wangu kuna shida.
Sasa pacha, kwa hiki kinachoendelea mna imani nao kweli? Kwa mfano kama hivi tunasikia Anicet Oura huenda akaondoka, lakini tumeona amesafiri nao na Semani pia amesafiri nao kwenda huko Kigali. Unadhani mtakuwa na imani nao kweli mashabiki kama hivi hali zinaendelea vinajirudia mara kwa mara katika misimu na msimu?
Sasa unapomzungumzia Anicet Oura, kuna baadhi ya wachambuzi 90% wanakwambia mchezaji tayari kashafanyaje? Kashauzwa. Sasa haya, kama ikiwa mchezaji kama kwenye huyu Gomez tumeambiwa ni mchezaji wetu umetangaziwa, na mchezaji kama huyu wa idadi wanakwambia ni mchezaji wao. Haya, tutakuwa na imani na Oura? Mimi wachambuzi wanavyosema Oura kauzwa, naamini sawa. Naamini kweli, kwa sababu unaweza kuona huyu msemaji alituaminisha kwamba huyu Gomez ni mchezaji wetu. Nini kimetokea? Wydad wanataka mchezaji wao. Haya, itakuwa vipi kwa Oura? Ndio maana nasema huyu Oura ana asilimia kama wanavyosema wachambuzi kwamba ameuzwa. Of course wako sahihi. Tutakuwa na imani nayo ipi tena? Kwa sababu tuliwaamini kwa huyu Gomez kututangazia, vipi kwa Oura? Ndio maana nasema hii hususan kwenye upande huu wa management yangu, ukizungumzia huyu msemaji wangu hatuwezi kumwamini. Huyu hata kwenye Oura naye tuta asilimia kubwa kwamba kweli kauzwa. Hatuwezi kuamini kwa mambo yanayoendelea.
Sawa. Okay, jana Young Africans wamemtambulisha mchezaji Eric Mwijage kutokea pale KMC. Young Africans wamelamba dume, lakini vipi kwa wale ambao wanasema Yanga usajili wao ni kama una mashaka?
Unapomzungumzia Eric Mwijage, kwanza mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga wanaweza kumsajili Aziz Ki.
Utakuwa mwisho?
Mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga wanaweza kumsajili Aziz Ki. So far, kwa sababu unapomzungumzia Eric Mwijage ni mchezaji bora kabisa, wengi hawamjui, lakini huyu mchezaji hana uwezo wa kucheza kama Aziz Ki. Na ndio maana nasema itakuwaje kwamba Yanga wataweza kumleta Aziz Ki wakiwa na Eric Mwijage, wakiwa na yule Allan Okello. Watatisha sana.
Aziz Ki tayari deal done huko.
Aziz Ki kama deal done, basi kuna mtu mwingine anaitwa nani?
Eric Mwijage ni mchezaji bora kabisa.
Watakwambia bado hajawaokoa sasa KMC.
Kuna baadhi ya watu wanaweza wasimjue huyu, lakini huyu Eric Mwijage amekuja ndani ya Yanga kimkakati maalum. Huyu amekuja kiufundi. Unaambiwa huyu ni master key mwingine. So far kuna baadhi ya timu huwa wana tabia ya kupaki basi wanapokutana na Yanga. Huyu anakuja kuwafungua. Maanake nini? Kama nilivyokuambia awali, Eric Mwijage amekuja kufungua timu pinzani. Kuna baadhi ya timu wanapocheza na Yanga huwa wanapaki basi. Unaambiwa timu inapopaki basi kuna njia takriban 4 au 5 za kuwafungua. Njia ya kwanza, tumia winga. Pitia pembeni. Eric Mwijage ni mchezaji ambaye anaweza kucheza winga namba 11, anaweza kucheza attack midfielder na vile vile ni fundi kabisa kwenye kucheza playmaker namba 10. Ni mchezaji bora kabisa. Anatumia mguu wa kushoto, anaweza kukick vizuri, ana stamina, anapiga mashuti. Na huyu ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi pale anapokuwa na mpira. Ana dribble, anapiga chenga za hatari, vile vile anatumika yeye binafsi kujitoa kutafuta nafasi. So far ni mchezaji ambaye ni mnyumbulifu, ni mchezaji bora. Ndio maana nasema huyu Eric Mwijage ana sifa zote ambazo anazo Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye sio bora kwenye kupiga mashuti, lakini ni bora kwenye creativity, ana ubunifu mkubwa zaidi. Unaweza kumuona hata kwenye upande huu wa kufungua beki, ni mchezaji bora. Huyu ana tofauti kidogo na Allan Okello. Allan Okello kwenye creativity ni bora zaidi ya huyu. Allan Okello kwenye kupiga mashuti anapiga mashuti yenye nguvu zaidi ya huyu. Lakini huyu anachomzidi Allan Okello kwamba kwenye winga anapoamua kucheza winga, huyu ni bora zaidi ya Allan Okello kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kutembea na mpira, vile vile kwenye ubunifu, hususan anapotokea pembeni anaweza akavunja kabisa shape yenu ya ulinzi.
Kwa hiyo pacha, nataka kuniambia kwamba usajili ambao wameufanya Young Africans huu wa wachezaji wa ndani, kwa hiyo haujakupa wasiwasi yote kwamba Yanga wanapotea?
Yanga kwanza kwa mchezaji ambaye namba 1 kabisa Yanga ambaye ni wa Miramba Dume ni huyu Eric Mwijage. Ni mchezaji bora kabisa. Ndio maana nasema mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Yanga wanaweza kumleta Aziz Ki, kwa sababu kwa Eric Mwijage kama endapo Yanga atafanikiwa kumleta Aziz Ki na huyu Eric Mwijage ambaye tayari ashamsajili, itakuwa Yanga ishikiki. Yanga watakuwa wanaweza kucheza nafasi Yanga ukija kwa lengo la kupaki basi, so far na mawinga ambao wanaweza kukuzuia. Eric Mwijage kwenye winga ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona hata kama unapopaki basi bado Yanga wanaweza kuuliza maswali kwenye kupiga pasi. Yanga wana wachezaji bora ambao wao wachezaji wanaweza kupiga pasi fupi fupi na pasi ndefu ndefu kuvunja beki yenu ambao nyinyi mmepaki basi. Alkadhalika vile vile hata kama mkipaki basi, Yanga wana wachezaji ambao wanaweza kupiga mashuti. Allan Okello anaweza kupiga shuti kwenye umbali wa mita 20 mpaka mita 30. Bado Yanga wana wachezaji ambao wenye creativity wengi. Huyu Maxi bado ana ubunifu, ukija huyu Eric Mwijage ana ubunifu, na hata kama wakifanikiwa kumleta Aziz Ki, bado Yanga wameongeza wachezaji bora ambao kwenye creativity wana uwezo bora wa kuvunja backline ya timu pinzani.
Kwamba kocha aliyeletwa huyu Manqoba Mngqithi, yeye ni mtu ambaye anapenda kushambulia na anapenda kutumia sana mawinga. Pengine hii ndio sababu ya kusajili mawinga wengi.
Kabisa. Unaweza kuona huyu kocha kwanza filosofi zake ni kushambulia. Huyu kocha hapaki basi. Unaambiwa kocha bora ni yule ambaye anaanza kushambulia. Unavyoangalia kocha Manqoba, huyu Manqoba ni kocha bora. So far anapenda sana kushambulia. Manake nini? Ana wachezaji wote ambao wana uwezo wa kushambulia. Mawinga winga naye unaweza kuona kuna yule Maxi hata akicheza winga ni winga bora. Wamemuongeza na huyu Eric Mwijage kufungua pattern za timu pinzani ambao wenye tabia ya kupaki basi. Unaweza kuona vile vile ana uwezo pia kucheza counter attack. Unaambiwa sifa ya kocha bora awe na uwezo wa kutumia nini? Counter attack. Huyu kwenye counter attack anaweza. Unaweza kuona vile vile unaambiwa kwenye counter attack kitu bora kabisa, pasi ya kwanza iwe sahihi. Unapopiga pasi sahihi, unapopata mchezaji ambaye yuko huru ama mchezaji ambaye anaweza kuchukua mpira kwa wepesi kupiga pembeni kwenye space zilizokuwa wazi, aidha kwenye beki pembeni ama kwenye winga. Anapokuwa pembeni yuko huru, anaenda kumtafuta kiungo ambaye unaambiwa kwenye counter attack pasi zisiwe nyingi, pasi mbili tatu, speed inahitajika. Kwa hiyo mfano unaangalia ukocha kwenye counter attack yuko bora zaidi, anapenda yuko direct zaidi. Na ndio maana nakwambia hana wachezaji wote, hata kwenye upande wa wachezaji kwenye creativity, hata kwenye upande wa box to box. Yanga wana mchezaji bora ambaye kwenye ligi kuu NBC Premier League, mchezaji ambaye anaweza kucheza box to box kwa ufasaha ni huyu midfield anaitwa Mudathir Yahya. Ni mchezaji ambaye anaongoza kucheza box to box. Unavyomwangalia Mudathir Yahya anaweza akacheza box to box kwa ufanisi, anakaba vizuri, Anazuia vizuri. Namba 8 ambayo namba 8 yake anachezea kama namba 6. Anachukua mpira, anaweza akakaba vile vile akapeleka timu mbele kwenye mashambulizi. Unaweza kumuona Mudathir Yahya, ndio maana anasema safari Yanga kila aina ya mchezo anaweza kucheza. Huyu Mudathir Yahya basi anaposogea mbele, atapokutana kama na Mwijage ama Allan Okello, anapotengeneza namba kubwa. Na vile vile tukumbuke kwamba Mudathir ana uwezo wa kufunga. Hata kwenye creativity watakuwa wengi Yanga kwenye kutengeneza mashambulizi, kuwa hatari kwenye box ya timu pinzani.
Sawa, tumesikia taarifa kwamba Yanga wao kuanzia leo wanaanza kutangaza vyuma vya kimataifa, ambapo nasikia kuna surprise moja kubwa sana itakwenda kutajwa ndani ya Young Africans. Unadhani hiyo surprise kama itatajwa itakuwa ni namna gani?
Nimemsikia anasema, anaitwa Ali Kamwe, msemaji wao, anasema kwamba kuna wanaenda kufungua bunduki, silaha za maangamizi. So far Yanga mimi nawaelewa kwa nini wanasajili wachezaji bora hususan kwenye upande wa viungo na umalizaji. Unaambiwa ili timu hiyo bora inabidi iwe na midfield wengi hususan ambao wanaweza kufanya attack, kushambulia. Na mimi ndio maana naelewa kwa nini wanawasajili wachezaji wa kimataifa. Manake nini? Ujue mpira wa sasa hivi umebadilika. Unakutana timu ambayo wanatumia viungo wengi hususan wa ulinzi kuwazuia. Kwa so far kila mbinu ambayo wanaokuja nayo, unaona Yanga kuna baadhi ya wachezaji wanakosekana, ndio maana wanaamua kufanyaje? Kwenda kusajili wachezaji bora. Brother, soka la kisasa lazima uwe na wachezaji wengi tofauti tofauti. Unaweza kuona yes, naelewa Yanga wana Allan Okello. Huyu Allan Okello ni mchezaji bora, unaweza muona kwenye kushambulia, lakini hana spidi kubwa kama iliyokuwa nao nani? Hawa kina Mwijage. Na ndio maana Mwijage uchezaji kuna utofauti kati ya Mwijage na Allan Okello. Huyu Allan kwenye creativity bado huyu kwenye creativity Allan Okello ni mchezaji bora kuliko Mwijage, lakini kwenye speed bado mimi nenda nani na Mwijage, hususan kwenye winga. Na ndio maana Yanga wanapoamua kuvunja tena benki, kuongeza wachezaji wengine ambao ni creativity, maana yake nini? Wanaangalia hususan kwenye mashindano ya kimataifa. Kwenye mashindano ya kimataifa unakutana na timu ambayo inatumia 4-3-3 yenye wachezaji bora ambao wanaopenda kutumia pembeni. Ndio soka la kisasa. Sasa na wao Yanga wanapoenda kutafuta booster ambayo wachezaji bora ambao wanaweza kucheza pembeni, unaambiwa ili uweze kuwadhibiti wachezaji ambao wanatumia 4-3-3, wanaotumia pembeni, na wewe inabidi utumie ucheze 4-4-2 ama 4-3-3 uendane nao. Sasa ukiangalia mawinga, Yanga wana mawinga wachache ambao wamemsajili Mwijage, wanayo winga pase ambao ni nani? Max Nzengeli. Ndio maana Yanga wanakuvunja benki kutafuta wachezaji bora ili kupambana kimataifa, ili wao watapoamua kupita pembeni nao Yanga waweze kupita wapi? Pembeni.
Sawa. Pacha, tunafahamu kwamba Young Africans msimu iliyopita kama miwili amepata changamoto sana ya kupata mchezaji hasa pale Aziz Ki alipoondoka, yani kupata mchezaji anaweza kucheza mpira vizuri, mipira ya kutenga. Wamekuwa na changamoto hiyo, lakini tumeona Yanga wameweza kusajili makocha ambao ni special kwa ajili ya kutengeneza mambo kama yale, yani kila sehemu wameleta kocha wake. Lakini tumeona baadhi ya mashabiki wa Simba wameweza kusema kwamba Yanga wamefanya utoto kwa maana ya mnasajili makocha wengi kuliko wachezaji. Hivi kweli wewe unamuelewa engineer kwa hiki alichokifanya kuleta makocha kama wale?
Kujue tunaweza tukawabeza hawa Yanga kwa sababu ya utani wa jadi tu. Lakini so far hawa Yanga walichokifanya ni kitu bora kabisa. Unaweza kuona kwenye mpira wa kisasa kuna technical bench inabidi litimie. Kuna huyo kocha mkuu, kocha msaidizi, kuna kocha wa viungo, kuna kocha wa kusoma video wa timu pinzani, wanasema analysis, eh? Ni kocha ambaye huyu bora ambaye anawasoma mapungufu ya timu yake na timu husika kwenye upande wa video. So far unapomwongeza pia kocha wa set pieces, maana yake nini? Set pieces ni jambo ni muhimu zaidi, hususan wao wanatumia sana Waarabu. Waarabu wanatuwini sisi kutokana na set pieces. Mwarabu kwenye set pieces yote inakuwa ni hatari. Anapopata penalty, mipira ya kona, mipira ya faulo. Sasa Yanga wanao technique, wanao wachezaji ambao wanaweza kupiga set pieces, sio wengi. Allan Okello ni mchezaji ambao ni specialist wa mipira hiyo. Unaweza kuona vile vile Pacome naye alikuwa anaweza kupiga mipira hiyo, na Aziz Ki naye anarudi naye ni bora katika mipira hiyo. Ujue katika hii NBC Premier League, hususan hata kwenye timu yangu tunajisahau sana kwenye hii mipira iliyokufa. Ndio maana wenzetu Waarabu huwa wanatuwini. Mwarabu unaweza ukacheza naye akiona kwamba umemzidi kwenye ubunifu, umepaki basi vizuri, umepaki vizuri basi kwenye creativity amekuzidi, umemzidi, so far anatumia set pieces. Na ndio maana hawa Yanga wameamua kujitathmini.
Kuwaleta makocha bora ambao wako bora zaidi kwenye hususan kwenye set pieces. Tumeambiwa kwamba wametokea Ulaya, ni jambo bora. Mimi naona kwamba hao wameenda kwenda kuziba ile mianya ambayo Waarabu wanaotumia. Kwa set pieces mimi naona ni jambo bora. Mimi na imani hata timu yangu itaiga hili jambo. Kwa sababu unavyoona set pieces ni kitu ambacho timu imedhibitiwa kila kitu. Sasa kwenye ile mipira ya kufa ama ile kwenye penalty ama kwenye kona, ndio hapo sasa kwenye ubora ndio Yanga wamechagua kuendana na huyu kocha.
Sawa, pacha tumalize na hili. Unaona Simba akija na kombe kutoka kule Kigali?
Unapoizungumzia timu yangu sijajua kabisa kwamba tunacheza nani na nani, lakini so far kwa timu za Rwanda hakuna timu ambayo inaweza ikamsumbua Simba. Japo sijajua kwamba tutacheza nani na nani na nani, lakini kwa so far unapoizungumzia kwa timu yangu sasa hivi unaweza kuona tuna Oura, tuna Libasse Gueye, tuna huyu Mpanzu, tuna wanatengeneza nafasi, tuna ule Chama. Chama ni mchezaji bora pale kwenye creativity, anatengeneza vizuri nafasi, hana jicho japo hana speed kwenye creativity, hana speed, lakini bado Chama ni mchezaji bora kwa sababu ana uzoefu na vile vile anaweza kufanyaje? Ana jicho la kupiga pasi hatari. Unapomzungumzia Neo Maema, Neo Maema ni mchezaji mzuri, hana uwezo wa kupiga pasi kama Chama ya ufanisi, lakini bado Neo Maema anaweza kuchukua mpira akadribble kwa ufanisi kuingia katika timu kwenye lango la timu pinzani, vile vile kutoa pasi. Unapomzungumzia huyu Oura, Oura ni mchezaji, hiyo kuna utofauti kati ya Oura na Mpanzu, japo na Mpanzu au Libasse Gueye, watu wanachanganya. Unapomzungumzia huyu Oura, huyu Oura yupo quickly zaidi, direct, ana mambo mengi. Of course anapiga chenga lakini ana chenga nyingi. Japo yuko direct, ni mzuri zaidi kwenye nafasi mbili, nafasi moja ama yote mbili atakufunga. Ni mchezaji ambaye yuko direct zaidi. Yaani hapotezi nafasi. Ni hatari zaidi kwenye lango. Huyu Libasse Gueye ni mchezaji bora hususan anapo kwenye counter attack au kwenye nafasi ndogo. Huwa ni mkorofi sana. Huyu nguvu yake kubwa iko pembeni. Anatumia mguu wa kushoto, anapenda sana kudribble wachezaji wawili au watatu au mmoja, kumchukua kwake ni kawaida. Anapiga mashuti, ni mchezaji bora kabisa. Unapozungumzia Mpanzu, Mpanzu watu wengi wanamzungumzia kwa udogo, lakini Mpanzu ni mchezaji bora ambaye ukimuondoa Chama, mchezaji ambao creativity, anatengeneza nafasi kwa ufanisi kabisa, basi huyu Mpanzu. Japo watu wengi wanamtaja Oura na waelewa ama wanamtaja Libasse Gueye, lakini kwangu mimi Mpanzu ni mchezaji ambaye ukimtoa Chama anamfuatia Mpanzu. Mpanzu huwa anajitoa mwili wake kwa ajili ya wachezaji fulani. Mpanzu ana uwezo wa kupiga, Mpanzu anaweza kupiga mguu wa kushoto, mguu wa kulia kwenye nafasi ambayo unaona hii sio nafasi, Mpanzu anaigeuza kuwa nafasi hatari kumpatia forward. Kwa hiyo Mpanzu ni mchezaji bora ukilinganisha hata na huyo Oura na nani na Libasse Gueye.
Sawa, pacha haitakuwa sawa kama nisipokuuliza hili swali kwamba Singida Black Stars tunaona wamemrudisha Jonathan Sowah, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba Jean Charles Ahoua anakwenda ndani ya Singida Black Stars. Unadhani itakuwa vipi Singida Black Stars ya msimu ujao kama itakuwa na mpishi wa magoli kwenda kwa yule nani yule aliyekuwa mchezaji wenu, yule mwingine huyu
Sowah. Kwanza kama kweli hii taarifa ambayo tunaendea Jean Charles Ahoua ataenda Singida, bado haijawa official confirmed. Kama kweli Singida watafanikiwa kumpata nani? Huyo Ahoua. So far wamelamba dume. Ahoua bado ni mchezaji bora. Ahoua ni specialist wa set pieces. Huu ni mchezaji ambaye Ahoua ni playmaker namba 10 ile asili kabisa. Ni mchezaji ambaye anaweza kupiga mipira iliyokufa, ni mpigaji vizuri wa kona, of course hata penalty. Japo Ahoua ana uwezo wa kudribble mpira sana, lakini ana uwezo wa kujicho la pass, master assist. Ni mchezaji bora kabisa. Ni mchezaji ambaye kama endapo Singida atampata itakuwa amelamba dume. Japo hana speed hiyo, lakini ni mzuri zaidi. Unaweza kumfananisha kama na Chama. Hana speed kubwa kwamba kusema kudribble mpira mguuni kuingia kwenye timu pinzani, lakini so far ana jicho la pass. Unaweza kusema ni master assist. Ni mchezaji bora kwenye has number 10. Ukija upande wa Sowah, Sowah sio mchezaji mbaya. Unapomtaja Sowah, Sowah bado ni forward bora, ila tu matatizo nje ya uwanja na utukutu wake ndio uliomfanyisha asicheze wapi? Simba. Huyu ni unaweza kumfananisha kama na Morrison, lakini bado huyu Sowah ni forward bora kabisa. Forward kama endapo Sowah ataamua kujitathmini, kuacha matatizo ya nje ya uwanja, akaamua kucheza mpira, atapokuwa Sowah mbele na Jean Charles Ahoua nyuma, Naona wao wataenda kutengeneza shepu bora kabisa ya ushambuliaji na imani watazalisha magoli mengi kama endapo wataamua kucheza mpira.